Kwa mujibu wa maelezo ya baba wa mtoto huyo, Hamza Muhamedi, amesema mtoto wake alikuwa haonekani kwa saa kadhaa na ndipo akachukua juhudi za kumtafuta hadi walipofanikiwa kumpata kwa siku ya pili kwenye karo hilo ambalo lilikuwa linatapishwa.
Hatua ya kupita pale kuangalia mitaro ile na mashimo shimo katika nyumba. Unajua watoto wanacheza kila sehemu. Kwa hivyo shimo la kwanza kuingia, kafunua ikawa lina bati mbovu, ndo kama vile mlivyoliona. Kwa kweli ikawa tushakata tamaa, hamna dalili kama ya mtu, kwa sababu ile shimo lilikuwa ni chafu, linatumika katika mazingira ya haja kubwa, inaonekana na maji machafu ya kuogea. Kwa hivyo kando tunabishana bishana pale, watu wawili watatu, tukasema huyu ni mtu, kwa sababu kwa ishara zile nilizokuwa nguo alizovaa mamake alizonipa, nikahisi kwamba ni yeye, kwa sababu ile nguo ya juu ilikuwa imefunika, ile ya chini ile ndo niligundua kutokana kwa ni mzoefu wa kujua ile nguo anaivaa.
Kikosi cha zimamoto na uokozi ambacho kwa kushirikiana na wananchi wamefanikiwa kumtoa mtoto huyo na baadaye kupelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa uchunguzi. Sheha wa shehia ya Kwamtipura, Mary Suleiman Khamis, amewakumbusha wazazi kuwa makini na watoto pamoja na kuomba watu kufuata taratibu za kufunika mashimo wakati wanapomaliza kusafisha.
Ushauri wangu jamii, tunapojenga makaro tuwe tunayafunika.
Msaidizi wa kituo cha zimamoto Kilimani Ali Muksin Makame ametoa wito kwa wananchi wawe na tahadhari na kufunika vizuri karo zao pamoja na mashimo ili kuzuia ajali kama hizo.
Wangu tena kwa wananchi kwamba tunapojenga majumba yetu tuhakikishe kwamba tunapochimba mashimo yetu basi lazima yawe na mifuniko, na mifuniko yenyewe isiwe ya mabati. Mifuniko iwe ya uhakika hasa ambayo inastahiki kutiwa katika makaro.
Nikiripoti mimi ni Hamisi Mohamed, ZBC.